Kutoka asubuhi, unaona kutoka asubuhi.
Mtu akivunja kwa nyumba yangu, pesa zangu zilipotea hapo 50,000.
Sijakata pesa ilipotea hiyo.
Alafu the other thing unataka kunishika shati. Sasa tuna solve aje?
Zii, unajua kitu kwanza sikia kwanza, unajua kwanza naweza kuchafuanisha hapo hivi.
Kwanza the thing is niachilie.
Tukianza hapo naweza kuchafuanisha hapo.
Sasa nisiwe na kuchafanisha then nikakumalizia hapa.
Naweza kuchafuanisha juu unajua mwanzo unaringa na do nakwambia naenda kutolea bank, si ndio?
Bro, hata nikiringa sidoni zangu.
Do naenda kutolea bank, so unataka 50K, hata ukitaka 100K I can withdraw bro. Ama Luo bro, ama Luo. Ama Luo, do tuko nayo, do niko nayo.
Sasa then haina shida bro.
Naweza kuwithdraw hiyo do, unanipata?
The thing is disrespect yenye iko hapo hivi, nimekuja tukapatana vizuri hapa then ifike place.
Hakuna disrespect. Hakuna disrespect. Acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja. Hakuna disrespect. Unajua mimi na feel uchungu bro wangu akiwa kwa ile situation, unanipata? Bro kwa ile situation, na mimi na feel uchungu, unanipata? Bibi yake mwenyewe amejaribu kunipigia tenje, nimejaribu kuhata daily.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. So, guys, if it's your first time at Levyne TV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers. Tumebakisha tu wachache, only 3K subscribers tufika 100. Au ni wachache sana. Ensure kwamba una like hapo hivyo, unafika 1K likes na pia unaguza that subscribe button alafu unaguza that kabell so that nikipost a video unakuwa updated, haikupiti. So, guys, mkiangalia hapo hivi, I'm with certain guys hapa hivi. Niko na mse and a certain lady hapa. This guy hapa, mkimkumbuka jana, alikuwa jana the scene ambayo a certain guy alikuwa anakula nyasi na amekuja hapa. The first thing, si tuliondoka tukawacha. Kuondoka tukawacha, nikaenda, this guy akanipigia simu akaniambia we need to meet tomorrow tuongee. And because this guy alikuwa ameniambia kwamba my remaining 50,000 ataniletea hapa hivi in cash, because alikuwa ananiambia about the phone, nikamwambia I need it in cash. Akasema kwamba ataleta hapa in cash. So nikaona it's a better thing nikuja hapa hivi nisikie ako na lipi la kusema na anataka kusema nini, nisikize hapo hivi na nijue mwanamke ambaye amekuja naye hapa ni nani. So guys, msitoke hapo hivyo na stay tuned. Bro, mimi ni msee mzuri. Imagine nimekosewa, bro wako amenikosea, lakini mimi nimeamua nikuje nisimame na hapa so that nikusikize because we need second chances, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nikakwambia I need my money back ambayo ilikuwa 50,000, ukasema utaleta leo in cash. Iko wapi bro?
Okay, kwanza na hiyo ni cash, unajua singe withdraw do sababu ya security reasons. Unajua the meaning, so ilikuwa nikutumie kwa through,
But tukiongea jana uliambia kwamba utaleta hapa in cash.
ilikuwa nilete but niko nayo kwa simu. Nita transfer, money transfer through bank. Nitaifanya through bank. Nitaifanya na bank direct.
Okay, no problem. Tutatoka huko uende withdraw unipe.
Naweza kutumia tu kwa simu, you give me your account.
Nataka tu sitaki account, nataka tu withdraw.
You just give me your account alafu nikufanyie shughuli yote.
Nataka you withdraw the money, naona hivi kwa nini? Sawa?
It's okay, tutaenda kwa ATM.
Sawa? Sawa, haina issue. So bro, kitu cha kwanza kinye nikakwambia ni kwamba I need to know the guy mwenye alituma bro wako na kuja kunifanyia because mimi sijaiona bro wako, kusema tu kweli. Sijaimuona anywhere. Ilitokea aje ikafikia hapo?
So unajua mimi first of all venye nilikuwa nimekuelezea jana, huyu msee pia mimi sijui, unanipata? Ndio maana nilikuwa nakwambia uambie daktari, daktari ndiye ako na uwezo wa kujua huyu jamaa. So unajua the first thing yenye hiyo kitu hadi imeleta shida mpaka saa hii. Unajua huyu mwenye tuko naye hapa ni bibi ya bro. Huyu mwenye anakula nyasi. Na tuko naye hapa. Unajua amekuwa akinipigia simu several, anaulizia bwanake, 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 kwani rada. Nimekuwa nikihata tenje sababu hiyo reason, sababu unajua bro alikuwa anakuwa anapotea daily na kazi yake ni kula nyasi. Unaona? Na mimi pia sikuwa najua shida ilikuwa ni hiyo laptop yako. So that's why I saw you and nikakupigianga simu ndio tukakutana jana, ndio tuka nini, so ndio tukafuatilia. So leo mimi nikatafutwa, nikatolewa kwa nyumba na huyu bibi ya bro amenitoa kwa nyumba.
Huyu bibi yake.
Leo ni bibi yake, unamwona bibi yake.
Okay.
She's beautiful by the way. Yeah.
Yeah, that's true.
So unajua mtu kaa huyo alafu bwanake ako pale alafu ndio tujakataa, unaona tujakataa.
Sasa unajua hata ukiwa mrembo vipi ama ikiwa vipi.
Okay, sasa unajua issue imetuleta hapa hata si hiyo. Issue imetuleta hapa ni tutafute solution venye bro anaweza tibiwa.
It's okay, hata mimi ndio reason niko hapa hivi, tafute solution nipate pesa zangu then kila mtu afanye vitu zake.
Unanipata? Pesa zako nayo tujakataa. Pesa zako after hapo tunaenda ATM tunaenda kuwithdraw. In cash.
Sasa issue yake amekuja hapa ni about
Sasa issue yake ni alileta venye aliona hiyo clip.
okay, acha jiongee, acha jiongee peke yake sasa.
Poa, niko poa.
Uko aje? Uko poa?
Yeah.
Unaitwa?
Mercy.
Unaitwa Mercy.
Yeah.
Okay, Mercy. So issue ni gani?
Issue mi niliona hiyo clip jana Na huo mvulana anakula nyasi ni bwana yangu. Yeah, so nimeambia nimekutana na huyu nikamuuliza nikamwambia anilete kwako.
Sasa huyu ni nani kwako?
Huyo bwanangu ni bro wake.
Okay.
Yeah.
So that's the reason mmenitafuta hapa hivi.
Yeah.
Eh, ndio maana tumekutafuta. Eh.
So kama that's the reason, itabidi kwanza bro hiyo pesa, alafu tutajua vile kunaenda, sawa?
Eh, hiyo pesa nayo tunaishi, hiyo pesa nitakutumia.
Sawa. Then kama mko sawa na ile, then we can go hata sahi tutoe. Hata kama direction azamwambia cut tuende.
Hapana, mtoe tu kwanza, alafu atatuelezea mbona alifanya hivyo.
Unajua ndio issue tunataka.
Mimi okay, the issue is
Unajua issue tunataka ni hiyo, unajua kwanza, unajua bado hajakwambia, unajua ako na mtoi. Unanipata, ako na mtoto.
Mtoto si issue bro, it's normal, it's normal.
Ako na mtoto, unajua it's normal.
Tuko na mtoto na mtoto ni mdogo, na huyu jamaa mwenye anakula nyasi yeye ndo anajua mbona alifanya hiyo kitendo. So lazima tumtoe hapo, atuambie, atuelezee ndio at least tupate kupata hiyo pesa tuwape.
Hiyo ina issue. The thing is kama hata ni sahi unaenda mtoe, we can go mtoe pesa, niite daktari, yeah, amalizane hiyo Sawa?
Eh, tunaweza enda kutoa do hiyo pia sijakataa, tunaweza kutoa do.
Then si tuende basi.
Eh.
Na kuna huyo mvulana mwingine huyo mrefu,
Mrefu mgani?
ni mrefu kidogo hivi, ni baby daddy.
Ndio gani?
Ya, tuko na mtoto na yeye.
Mgani huyo? Mgani huyo?
Ni mrefu huyo jamaa mrefu hapo kwa hiyo video ya jana.
Kwa video jana. Yupi huyo?
Huyu mrefu huyu.
Cool Kid.
Ya huyo.
Ati mko na mtoto rada? Yo.
Mtoto aje sikuelewi.
Tuko na mtoto na yeye, yeye ni baby daddy wangu.
Yo, unacheza bro yangu tena. Masi.
Si mchezi, mtoto tulipata kitambo before nipatane na bro wako.
Kitambo, mbona anajua bro yangu anajua.
Wait, wait a minute kwanza. This guy hapa is Cool Kid. Eh? Unasema eti mko na mtoto naye kiaje?
Tuko na mtoto tulipata kitambo before tuwachane. Alitoroka akaniacha na mtoto. Sikuwa na otherwise ya.
Cool Kid.
Ndio maana nikaolewa tena.
So the biggest issue hata si hiyo bro. Hapa si tunataka usaidie bro yangu. Tafadhali tu. Hiyo ni unajua, hiyo ni kitu mimi nataka.
Sasa okay.
Sikia kwanza, unajua kwanza kitu nataka ni usaidie bro yangu, unanipata?
The thing is, sikiza kwanza, kuna issue hapa nataka tuongee. Sijakataa story, wacha nikwambie kitu moja bro.
Eh, hiyo issue sijakataa. Unajua kwanza issue haijatuleta hapa.
Ndio nasema nimekuita kwa interview.
Tunataka usaidie bro yangu, unanipata? Ndio maana nimekuita hapa.
Sasa ikifikia place uanze kunishika, haita make sense.
Do zako nimekuambia nakutolea, unaona? Si ati nini, unajua, acha nikwambie kitu moja, unajua ingekuwa wewe hata kama ni bro yako angekuwa kwa hiyo situation, wewe mwenyewe ungekuwa aje?
Najua naambia director cut, nitaambia director cut this.
Si ati director akate, unanipata? Unajua acha nikwambie kitu, acha nikwambie issue moja iko hapa hivi. Nataka bro wangu usaidie, nataka utoe bro wangu kwa hii nini yote, hii mess yote.
Sasa bro, wacha nikuulize, unanishika shati why?
Hii ndio kitu nataka. Unajua sikia, wewe mwenyewe ndio ulisema aje?
Unajua tuko hapa.
Ulisema wewe mwenyewe ndio ulifanya akaanza kula nyasi, unanipata? Of which si good thing. Mwenyewe mimi nilikwambia tumtoe jana, aende apelekwe police station tuandikishe statement, ndio zako nikupatie uliringa.
Sasa niulize, unanishika shati?
Si ndio?
Hiyo ni is that a way ya ku solve this thing?
Mimi nakushika shati juu unajua nataka sikia kwanza, unajua mimi nataka aje? Nataka uachilie bro wangu, unanipata? Ndio tunataka peke yake.
Sasa mimi nimekuambia the thing is we can do bro.
Umwachilie do zako si nimekwambia nakutolea.
Then we can go sasa hivi nitolea pesa, we finish it.
Sina kutolea do, ndio sina kutolea do zako.
Sawa?
Eh, tunaweza enda kutoa.
But iko hivi bro. Tuko hapa hivi kuongea.
Akona mtoi tena issue nyingine tena ndio hii tena na raise juu hii tena situation zingine unanipata?
That's why
Issue zingine zina raise. Sikia tena mambo na baby daddy, baby daddy anatokea wapi saa hii? Kwa hizi issue zote. Hatuko unajua kwanza hiyo maneno.
uko sure si umecreate story alafu mkakuja kunikuta hapa.
Si ati tume create story.
The other thing unataka kunishika shati. Sasa tunasolve aje?
Zi, unajua kitu kwanza sikia kwanza, unajua kwanza naweza kuchafuanisha hapo hivi.
Kwanza the thing is niachilie.
Tukianza hapo naweza kuchafuanisha hapo.
Sasa nisiwe na kuchafanisha then nikamalizia hapo.
Naweza kuchafuanisha juu unajua mwanzo unaringa na do nakwambia naenda kutolea bank, si ndio?
Bro, hata nikiringa sidoni zangu.
Do naenda kutolea bank, si unataka 50K, hata ukitaka 100K I can withdraw bro. Ama luo bro, ama luo. Ama luo, do tuko nayo, do niko nayo.
Sasa then haina shida bro.
Naweza kudraw ya do, unanipata?
The thing is disrespect yenye iko hapo hivi, nimekuja tukapatana vizuri hapa, then ifike place.
Hakuna disrespect. Hakuna disrespect. Acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja. Hakuna disrespect. Unajua mimi na feel uchungu bro wangu akiwa kwa ile situation, unanipata? Bro kwa ile situation, na mimi na feel uchungu, unanipata? Bibi yake mwenyewe amejaribu kunipigia tenje, nimejaribu kuhata daily. Nimejaribu kuzihata mpaka leo asubuhi ndiye amekuja akanitoa.
Sasa hii kitu ya kwanza saa hii mnaniacha in a confused situation because there's that thing amesema Cool Kid ni baby daddy wake. Najua najaribu ku reason sioni kama inaingiana.
Hata pia mimi nashtuka.
Yeah, unaweza shtuka but haifai kufikia place unanishika shati ama anything.
Hata pia mimi nashtuka. Unaona? Cool Kid jana mwenyewe mlikuja na yeye, si ndio? Huyo mwenye the so called lakini ni Cool Chiet. Huyo Cool Chiet, sijui ni cool, sijui ni cool what. The so called the name, unanipata?
Bro, sasa ukitumia matusi sasa then tutakuwa tunasaidiana kweli?
Sasa unajua mimi hiyo matusi mimi sijui, unanipata? Huyo Cool Chiet huyo, the name Cool Chiet huyo mimi sijui, Cool Chiet sijui.
Sawa bro, ongea ukimaliza uniambie ni cut.
Kitu nataka kujua ni bro yangu anatolewa kwa hiyo situation ama ni gani? Kukati hii kitu Nini ama kameramani namna gani? Akati hii kitu tu nini?
The thing is bro, The thing
Ama namna gani? Naweza enda withdraw do yako bro. Ama Lua, I told you you have money.
sasa ndo nakwambia
Money isn't a problem bro. You hata ukitaka 100K, I'll withdraw.
ni sawa bro, haina issue.
I'll withdraw it, my friend.
Tuende nitolee basi 100K. Mimi nimaliza that situation, nitoke niende. Wewe story na basi na baby daddy itabidi mtaongea na Coolkid malize.
I will
Kama hii that's the way mnakuja kuniongelesha.
Mimi sasa nitampata wapi?
Shida ni atapatikana wapi?
Sasa niulize kitu cha kwanza tumekuja kusolve hapa ni about ya bwanako kula nyasi ama ni Coolkid unataka? Which is which?
Bwanangu kula nyasi na Coolkid kutoroka mtoto.
Mimi mnani confuse. Kitu kufanya aje kwanza kitu cha kwanza unanipata? Eh? Sasa hii nafaa kwenda kuoga na niko na appointment nafaa ku make saa hii unanipata? So kwanza niende nikutolee do zako, unitolee bro yangu peacefully unanipata? Nakupatia hata kama ni 100K unataka, hata 70K bro.
Sasa tuende nipe 100K.
I told you I have money. I've got money.
Okay.
Money isn't a problem.
Sawa, then let's do this because kuliko tupoteze muda hapa hivi, tutoke nitolewa pesa after umetoa pesa ukanirudishia pesa yangu.
Unanipata? Eh, akate direct nani huyu akate nini?
So angalia story ndo nasema story na director, acha na story afanye kazi yake.
Unajua the good thing ni akate tuende tumalize hii shughuli.
Sawa? The thing is mimi ndo nikata hapa, tuende nitolewa pesa, ukinitolea pesa mi bro wako atakuwa sawa.
Yeah. Sasa haina maneno, sawa?
Sawa? Hivyo tu.
Twende nikutolee pesa zako, upate pesa zako in cash na
Nothing else. Sawa? Alafu nyinyi mtakuja mtasolve na wewe hiyo story zingine. Sawa?
Ni sawa.
Tuko sawa?
Alafu pia utatuambia wewe, hii maneno yako hatujui, hii maneno yako tunataka kujua. Hii maneno yako ni gani?
Ushaambia bwanako story nyingine unasema?
Bwanangu ajui.
Ajui.
Eh.
Alafu
Mi sina shida, ni Coolkid ndiye alitoroka.
Alitorokaje tena wewe?
Mi nikaamua kuolewa.
Hii issue yenu pia sisi tunataka kujua. Unajua nyinyi mnani confuse.
let's go twende.
Mnani confuse.
Tuishie, that's the thing we can do.
Tunataka tuone pesa zako.